ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Mpango, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Sensa, Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa Kamati Kuu ya Sensa. Waheshimiwa viongozi wastaafu, natambua uwepo wa Rais Amani Karume, lakini pia makamu wa pili mstaafu Balozi Seif Idi, ndugu katibu mkuu kiongozi Zena Saidi, waheshimiwa viongozi wa mihimili, Spika wa Baraza la Wawakilishi na naibu na kaimu jaji mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba na Saada Mkuya, mawaziri wa fedha, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo hapa kutoka serikali zote mbili, waheshimiwa wabunge wote mliopo nasi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu kutoka serikali zote mbili, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa makamisa wa sensa, watakwimu wakuu wa serikali, management na wafanyakazi ofisi za takwimu kutoka ofisi zote mbili, waheshimiwa mabalozi mliopo nasi hapa, UN Res Rep Zlatan na wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, wawakilishi wa maendeleo tuliopo nao hapa, taasisi za kiraia, wanafunzi, wengine wote ni wawakilishi na wadau wa maendeleo, viongozi wetu wa dini, viongozi wa siasa, namuona Babu Duni kakaa na naibu wangu, wawakilishi wa sekta binafsi na asasi za kiraia, ndugu wanahabari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sensa kwa maendeleo. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kuwashukuru pia Kamati Kuu ya Sensa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, kwa kunishirikisha kwa mara ya pili katika tukio kubwa la maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka huu. Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa tarehe 14 Septemba mwaka jana mliponipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi. Ni imani yangu kwamba baada ya kuzinduliwa mkakati ule unaendelea kutumika ipasavyo katika kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kushiriki katika zoezi hili muhimu la kitaifa. Leo mmenipa tena heshima ya kutangaza rasmi kwa umma wa Tanzania na dunia tarehe ya kufanyika kwa zoezi la sensa mwaka huu 2020-2022 pamoja na kuzindua nembo itakayotumika katika shughuli zote zinazohusiana na sensa. Na hili sio jambo geni kufanyika hapa nchini, kwani tangu kuasisiwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimefanyika sensa nyingine tano katika miaka ya 1967, 1978, 1988, 2002, 2012 na sasa 2022. Hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kama mlivyosikia kwamba maandalizi ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu yameendelea vizuri na yamefikia asilimia 79 kuelekea mwezi wa 8 mwaka huu. Kinachotakiwa ni kukamilisha maandalizi yote kama ilivyoainishwa katika mpango kazi wa sensa. Lengo ni kuhakikisha zoezi hili la sensa ya watu na makazi ambalo ni muhimu na mimi nalisimamia kwa karibu sana linafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Aidha, natambua kuwa kiwango cha maandalizi kilichofikiwa cha asilimia 79 ni matokeo ya jitihada za pamoja zinazofanywa na Kamati Kuu ya Sensa ya Taifa, ofisi za watakwimu za Serikali ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na wataalamu wote. Na tumemsikia hapa Dada Chua anasema huwa wanakesha. Kwa hiyo hongereni sana kwa kesha, lakini kukamilisha kazi inayotakiwa. Lakini in a special way, I should acknowledge the collaboration and cooperation provided by the UN through the UN organization, the UN itself, but UNFPA, UNICEF, and I guess UN Women is going to be involved in advocacy for women to fully participate. Yeah. But I should also acknowledge the support from the World Bank, Republic of China, People's Republic of China, and Republic of Korea. With them is UNFPA. I have called for UNFPA, but the United Nations Economic Commission for Africa, also US Bureau, US Census Bureau, they have also supported us, and other stakeholders. To all of you, we say thank you so much for this great support. Thank you very much. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, pamoja na ukweli kwamba muda uliosalia kuanzia sasa hadi Agosti mwaka huu ni mfupi, taarifa nilizonazo ni kwamba shughuli za kiufundi zilizobakia zitakamilika ifikapo mwezi Mei mwaka huu. Shughuli hizo ni pamoja operation za anwani ya makazi. Nimeita operation kwa sababu nimetoa muda mdogo na ili involve kila Mtanzania, kwa nikasema hii operation ikifika mwezi wa 5 imekamilika, na ahadi mlizozisikia hapa ni kwamba itakamilika. Lakini niseme tu operation hii iliombewa kama bilioni 200 na lakini kilichotoka ni bilioni 28. Watanzania wenyewe wanashiriki kikamilifu kuendesha operation hii, kwa hiyo kosti kubwa imebebwa na Watanzania. Niwashukuru sana kwa uzalendo huo. Lakini zoezi lililobaki ni la mafunzo kwa ajili ya ngazi ya taifa, mikoa na wilaya. Na ili zoezi la sensa liweze kufanyika kwa mafanikio, uelimishaji na uhamasishaji ni masuala yanayotakiwa kupewa kipaumbele. Kwa nadhani pia suala la mafunzo nalo litakwenda vizuri. Nasisitiza suala la mafunzo kwa sababu tuna changamoto za kimila na desturi ndani ya jamii yetu ya Watanzania. Kuna wale wote wanaoamini kuhesabiwa ni balaa, ni nuksi, ni kuonesha una watoto wangapi, ni hasadi itakufika. Kwa viongozi wa dini mtusaidie kuelimisha watu wetu. Lakini kuna wale ambao wangependa kuficha baadhi ya watu waliobarikiwa na Mungu, wale wenye walemavu ndani, wasingependa kuwatoa na kuhesabiwa. Kwa hiyo niombe wote, kila Mtanzania, kwa sababu maendeleo yetu hayamwachi mtu nyuma. Kila Mtanzania aliye hai napaswa ahesabiwe, tujue idadi, ili tukijipanga tujue tunajipanga kwa namna gani. Muaende mkawaambie wananchi kwamba ili kila mmoja aelewe kwamba tunahesabiwa, au mkawasomeshe wananchi, kila mmoja aelewe kwamba tunahesabiwa, ili kuweka sawa mahesabu yetu ya maendeleo au kwa huduma za maendeleo na za kiuchumi. Hakuna sababu nyingine iliyojificha nyuma ya pazia. Kwa hiyo wote watoke na wahesabiwe. Serikali haiwezi tu kukaa mezani ikapanga mipango ya maendeleo bila kuwa na takwimu sahihi za watu wapi wapo, wanawake wangapi, wanaume wangapi, watu wenye ulemavu ni wangapi, watoto wangapi, wakubwa wangapi, Kwa hiyo lazima tuwe na hesabu hizo ili tuweze kujipanga vizuri kwenye maendeleo yetu. Na niombe taasisi zilizoko hapa za kiraia, lakini na wengine wote, twende tukafanye uhamasishaji, watu wote waelewe. Na kwa mnasaba huo, serikali haitopenda kusikia kwamba kuna fungu la watu, percentage ya watu, asilimia ya watu haikuhesabiwa. Hii si nzuri sana kuweka kwenye ripoti zetu. Itapendeza kama walivyotangulia wenzangu kuhesabu watu wote, na kama kuna waliokosekana wawe kidogo sana, ili wengine waje kusoma kwetu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, naomba sasa nijielekeze kwenye madhumuni makubwa ya kuzindua nembo na tarehe ya sensa. Kwa mujibu wa miongozo na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa, kila nchi inatakiwa kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10, lakini kwenye cycle ya miaka 12, kutegemeana na uchumi na nchi husika. Lengo likiwa ni kuweza kufanya ulinganishi kati ya sensa moja hadi nyingine, nchi imekuwa kiasi gani au kwa bahati mbaya imepunguza watu kwa kiasi gani kwa sababu yoyote ile. Hivyo uzinduzi huu nitakaofanya muda mfupi ujao ni kutimiza vigezo vya Umoja wa Mataifa katika mpango mkakati wa nchi wanachama kufanya sensa ya watu na makazi katika mzunguko wa miaka 20 20. Nchi yetu ipo ndani ya mzunguko huo, kwani itafanya mwaka huu wa 22 ambao ni kati ya mwaka 2015 na mwaka 2024. Ni jambo la faraja kwa nchi yetu kama zilivyofanya nchi nyingine duniani kupeperusha bendera na nembo ya sensa ya watu na makazi ya kwetu Tanzania kwa mwaka huu katika kamisheni ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya idadi ya watu, yani United Nations Population Division. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, nisingependa kurejea mazungumzo yaliyosemwa na walionitangulia kuhusu umuhimu wa nembo ya sensa. Hata hivyo, wito wangu kwenu nyote ni kuwa nembo hii itumike kuanzia itakapozinduliwa, itumike kwa shughuli zote hadi tutakapomaliza zoezi la sensa. Shughuli zote za kiserikali na za sekta binafsi watumie nembo hii ili kuitangaza sensa yetu. Kwa mfano, wizara, idara, taasisi na wakala wa serikali, tumieni nembo hii kuitangaza sensa kwa kuiweka katika machapisho, tovuti zenu na mitandao ya kijamii. Na kwa taasisi ambazo zitakuwa na vipindi vya kuelezea shughuli zao katika televisheni zetu, nembo ya sensa itumike wakati wa urushaji wa vipindi hivyo. Aidha, kwa sekta binafsi, nembo inaweza kuwekwa kwenye vifungashio vya bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa nchini kama vile maji. Ukiona kuna kijinembo cha sensa pale na kila mmoja anakunywa maji, itapendeza sana. Lakini pia mnaweza kuweka kwenye ticket, risiti na kadhalika. Kwa kijinembo, kila mtu, kila kitu kinachotumika, basi nembo ya sensa ionekane hapo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tumeambiwa Ijumaa leo tujibane, nami nataka kujibania hapa. Sasa baada ya kusema hayo, napenda kutamka rasmi kuwa tarehe, nani anaweza kujaribu? 10,000 kwa atakayejua tarehe, lakini asiwe anatoka ofisi za sensa wala ofisi ya waziri mkuu. Hakuna anayeweza kujaribu. Tarehe 23 Agosti mwaka huu. Nipo tayari kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa nembo ya sensa ya watu na makazi.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sensa kwa maendeleo. Jiandae kuhesabiwa.
Sensa maendeleo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ziendelee.
Haya, tukachape kazi. Asanteni sana.
Asante Mama Samia oye. Mama Samia, hata mimi nilidhani tarehe 23, lakini nimekuwa mzito kutaja tu. Asante sana. Naam. Nina hesabu mpaka tatu, kutoka 3, 2, 1. Mheshimiwa Mama Samia utatufungulia hapa na brass band tutapiga ile trumpet ili kuonesha ishara hii. 3, 2, 1. Asante Mheshimiwa Mama Samia, asante kwa uzinduzi huo na tumefurahi sana na tunakushukuru sana kwa kitendo hicho. Na sasa
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.